Imedaiwa kuwa kutokana na utafiti mdogo uliofanywa katika vijiji 14 vilivyopo halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, asilimia 40 ya watoto kati ya 1151 walionekana kuwa na udumavu, huku watoto 35 sawa na asilimia 3 walikuwa na utapiamlo mkali. Takwimu hizo zimetolewa na afisa lishe wa halmashauri ya Nsimbo Nickson Yohanes katika kikao cha kamati ya lishe na kuwataka wazazi na walezi kutotelekeza watoto wao na kuhamia mashambani, hali ambayo huchangia watoto wengi kupata udumavu na utapiamlo mkali, huku kaimu mkuu kitengo cha afya, ustawi wa jamii na masuala ya lishe Dr. Boniphace Masaga akidai atahakikisha watumishi wote wa afya wanaelewa afua mbalimbali kuhusiana na lishe bora kwa watoto chini ya miaka 5.
Tumekuwa na siku ya afya na lishe ya kijiji ambako kusaidiana na mradi wa USAID Afya Yangu Jhpiego tuliweza kufanya utafiti mdogo katika vijiji 14. Tulipata asilimia kadhaa wamedumaa, 40 wamedumaa katika hivyo vijiji 14, lakini pia utapiamlo mkali tulipata asilimia 30, asilimia 3 au watoto 35 kati ya 1151 tuliowafikia. Kuhusu swala la wazazi kuwatelekeza watoto na kwenda mashambani, tunashirikiana na section zilizopo kwenye idara yetu hasa ustawi wa jamii, lakini pia tunashirikiana na viongozi wa vijiji kwa maana ya watendaji ambao wenyewe wana maamuzi ili waweze kuwasimamia wale watoto, na ndio maana tuna sheria ndogo ndogo zile za lishe ambazo tuliwaagiza watendaji watunge kulingana na mwongozo. Kwa hiyo lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wazazi wote hawatelekezi watoto na kwenda mashambani.
Na kisha ofisi ya mkuu wa division ya afya, ustawi wa jamii na lishe inahakikisha watumishi wa afya wote wanaelewa afua mbalimbali ambao zinahusika kwenye masuala mazima ya lishe, kuwepo lishe bora kwa watoto chini ya miaka 5 kwa maana ya miezi 59, lakini pia wamama wajawazito kuhakikisha wanapata makundi bora ya chakula pamoja na nutrients ambayo ni imara zaidi kuhakikisha watoto wanaotarajia kujifungua, lakini na watoto wao tayari ambao washazaliwa kwa maana ya umri mwaka 0 mpaka miezi 59 wanakuwa katika lishe iliyo imara na hakika kupata kizazi hodari.
Nao wakuu wa idara mbalimbali katika halmashauri ya Nsimbo ikiwemo idara ya kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na idara ya elimu wameeleza juhudi wanazofanya ikiwa ni pamoja na kutoa chakula mashuleni ili kukomesha tatizo la udumavu na utapiamlo kwa watoto.
Lishe inaendelea na elimu kwa wazazi inaendelea kutolewa ya kutosha, ili namna gani hawa watoto wakipata chakula cha kutosha, tunaamini hata ufaulu wao utaongezeka, tunaamini hata utulivu darasani utakuwepo, tunaamini utoro hautakuwepo, tunaamini tutatengeneza kizazi kizuri cha maamuzi mazuri kwenye mambo ya msingi sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo tutatengeneza taifa lenye maendeleo na taifa la watu wanaowajibika na wenye akili timamu, na kupunguza kama mnavyofahamu changamoto ya ongezeko la nini? Udumavu. Lakini sio ongezeko la udumavu tu, changamoto ya akili, magonjwa ya akili yatapungua. Tunaanzia sisi ambao tunaanza kupambana na watoto, kwa sababu mtoto asilimia kadhaa anapata mzazi, asilimia kadhaa wanaleta shuleni. Kwa hiyo katika namna gani ambavyo unavyofanya mashirikiano ya mzazi na mwalimu, lazima kwanza mkae wote pamoja. Ndio maana tunaleta vikao vya wazazi na walimu, mkae kwanza muone kwamba tunaenda sawa sawa. Unaweza kuwa unatoa mawazo yako mwalimu, lakini mzazi anakuona kama vile unamletea mzigo mpya. Lakini unapokaa naye, mnapoelekezana, sema kizazi chetu na kizazi kilichopita tusikilinganishe. Kizazi nilichosoma mimi cha kupambana na mwendo mrefu sio kizazi cha sasa ambacho cha wazazi ambao sasa hivi watoto wamekuwa delicate. Sisi tulikuwa tunasoma tuna ndevu bwana. Watoto sasa hivi wanakuja na miaka 12 wanaletea form 1. Wakati wa form 1 wakati wanakuja miaka 18, 19. Hata ukilishindisha njaa limeshajimudu. Lakini haka miaka 10 kana miaka ngapi ukikaleta sasa hivi usikalishe, anabaki kana kuangalia tu. Unakagonga atomic principle kana kuangalia tu. Unahawa kana kuangalia tu, njaa imeshakasonga.
Tumejikita sana sasa hivi kutoa elimu kwa baadhi ya maeneo, hasa hasa maeneo yenye mikusanyiko ya vijana ambao wanakuwa sasa. Tumekwenda kwenye hatua ya mashule ambako tunaenda kutoa elimu ya matumizi ya bidhaa zitokanazo na mifugo. Kwa mfano, Tunakwenda mashuleni sasa hivi katika mwaka wa fedha huu wa 24/25, tunakwenda mashuleni kwenda kuwaelimisha watoto namna ya kutumia maziwa na bidhaa nyingine zitokanazo na mifugo, kwa mfano mayai yatokanayo na kuku. Na tutakwenda kule tutatoa elimu, lakini tutawashirikisha wadau mbalimbali ambao wenyewe ni wasindikaji katika halmashauri yetu kwa ajili ya kuweza sasa kutuunga mkono kwenye kutoa maziwa kwa ajili ya watoto wale ambao tunaenda kuwapatia elimu.
Vikao vya kamati ya lishe hufanyika kila robo ya mwaka. Lengo ni kuhakikisha idara zote zinashiriki kupambana na tatizo la udumavu pamoja na utapiamlo mkali katika halmashauri hiyo. Neema Huseni, Nipashe Digital.